Huu. Watanzania wenye uwezo wameshauriwa kuwekeza kwenye mchezo wa masumbwi ili kuwapa ajira vijana wenye vipaji vya kucheza mchezo huo kote nchini. Akizungumza na TBC jijini Dar es Salaam, meneja mpya bondia Francis Cheka Ndambile Juma amesema ameamua kuwa meneja wa Cheka kwa lengo la kumfanya bondia huyu anyakue ubingwa wa dunia katika masumbwi. Kauli hiyo iliyoungwa mkono na Francis Cheka mwenyewe.
Mimi nataka nifuate nyayo za Jamali Malinzi nilete mapinduzi ya ngumi. Sasa hivi nimeanza na Cheka, nataka nimwandalie mapambano mengi kupitia kampuni yangu ya Advanced Security. Kwa hiyo natoa wito tu kwa mabondia wazuri waje kwangu, nitawasaidia kuwa manage mpaka wafike ninapotaka mimi. Unajua duniani kote ngumi huwa zina malengo, lazima uone mbali. Ukianzia mabondia wote wameandaliwa, wametayarishwa na wana mameneja wao. Ukiangalia Tyson, Evander. Kwa hiyo nina plani ya miaka miwili mitatu mbele kwa Cheka.
Ngumi zinakwenda wapi? Tumetokea wapi? Tunafanya nini? Ndambile amejitoa, mimi nimemfuata Ndambile, sio yeye amefuata mimi. Baada ya kummanage mara ya kwanza, kuona ngumi Tanzania hazina mvuto, hazina muongozo mzuri, viongozi wenyewe feki, wanatupeleka Ulaya. Juzi nimetoka kwa Zambia, nimeona bondia anapelekwa Marekani na watu 7. Lakini sisi hapa kutoka Tanzania unapelekwa mtu mmoja tu, unaenda nje, unaenda huko mtu mmoja tu. Huwezi kuwa na moyo. Ukiona watu 7 ukiona kama hivi utamwangalia utaona aibu. Utamwangalia utaona aibu. Utamwangalia utaona aibu. Unaweza ukakuta unafanya kitu kizuri kingine ambacho unaweza ukaamua hata kufia ulingoni ili uweze kushinda kwa ajili ya taifa lako. Watu 7.
Cheka anajiandaa na pambano la kuwania ubingwa wa WBF dhidi ya Gad Ajitovic wa kutoka nchini Uingereza utakaofanyika kwenye viwanja vya Rivers itakuwa Februari 27 mwaka huu. Na